Men are just dogs, trash. Men are just everything, everything else apart from good.
Mm.
Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka kuni
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana.
Kuna mnyama
Naam.
ambaye niliweza kumwandaa
Kumwandaa.
kwa ajili
Naam.
ya utakaso wao Sara na Anita.
Naam. Kai. Kai.
Mjukuu wangu BonVi, siweze kumwachilia huyo mnyama.
Naam mzee. Kai.
BonVi mjukuu wangu,
Mzee. Ni mbuzi bwana.
hajaweza kutia kitu kinywani siku 7, lakini unamwona ana nguvu sana.
Naam. Ana nguvu.
Hajaweza
Naam.
kushiriki tendo kwa sababu hata kama umri wake unakubali.
Naam. Naam.
Kuna mwanadada ambaye nilikuwa nashughulikia.
Naam.
Yule mwanadada amekuwa akitiririka na machozi kila wakati.
Naam. Naam.
Akasema aliweza kujifungua mtoto wa kiume, akaweza kufariki.
Naam. Naam. We, mzee msaidie.
Mjukuu wangu BonVi, mjukuu wangu BonVi,
Naam mzee. Naam mzee.
kuna yale ambayo unafaa kufanyika leo na yatafanyika kabla sijaondoka.
Naam. Naam mzee.
Kuna kitu ambacho sijaweza kukueleza kwa sababu sikupata muda.
Naam. We. Mzee nieleze.
Leo hii kuna yale mambo ambayo
Naam. Naam.
yaliweza kutokea wakati ambapo Anita na Sara walikuwa katika giza.
Yaliweza kutoka. Naam. Naam mzee.
Kuna watu ambao walipoteza maisha,
Kuna watu walipoteza maisha.
na kwa kuwa
Naam.
tumeweza kuwakomboa
Naam.
Sara na Anita,
Naam.
kuna kitu ambacho kinahitaji kufanywa
Kuna kitu kinahitaji kufanywa.
ili zile roho ambazo ziliweza kupoteza
Naam. Naam. Naam.
ama ziliweza kupotea kwa ajili yao ziweze kuandama tena.
Naam. Naam. Naam mzee.
Tukitazama
Naam.
yale yalifanyika
Naam.
bila kuhusika kikamilifu,
Naam.
lakini yalifanyika kwa ajili yao.
We. Jesus.
Kuna watu wengi
Naam.
ambao wana matatizo kama hayo.
Ni kweli.
Watu wanapoteza maisha kwa ajili yao, ila sio wote wamehusika kikamilifu.
Ni kweli. Ni kweli. Naam. Naam.
BonVi mjukuu wangu,
Naam mzee.
kabla sijaweza kuendelea,
Naam.
pale mashinani
Naam.
usikiapo mtu wa fulani yuko Marekani
Naam.
ama sehemu ya USA,
Naam.
wanatarajiwa sana kuwa na mali,
Ni kweli.
na wanakijiji wengi wanatamani watoto wao pia wangepata ile nafasi,
Naam. Naam.
kwa sababu Mungu ashafungua mikono na kuwabariki wale ambao wameweza kupata nafasi ya kuenda.
Ni kweli. Naam. Naam.
Wakiwa sehemu ile wanaweza kufanya mambo mengi kama kuwajengea wazazi wao nyumba za kifahari.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Wale ambao hawajaweza kupata ile bahati
Naam.
wanasukumwa na kinyongo
Ni kweli.
na wanaanza kuandalia na kuwatakia mabaya wale ambao wameweza kubarikiwa.
Washindwe katika jina la Yesu. Washindwe.
BonVi mjukuu wangu,
Naam mzee.
hapo ndio mwanzo
Naam.
wa shida za watu ambao wako sehemu za nje.
Ni kweli.
BonVi mjukuu wangu,
Naam mzee.
wale ambao wanapangiwa mabaya Sana sana ni watu ambao katika maeneo ya USA,
Naam. Kwai? Mnasikia
Kivipi? Wanapangiwa wabaki vipi?
venye watu mzee anasema wale watu wako USA ndio wanapangiwa mambo ngumu, wale ndio wameatakiwa, wale ndio wamefungwa sana.
kwa sababu
Wanafungwa kivipi?
Naam.
wakiwa sehemu zile
Naam.
watu wanatarajia kuwa wana mali sana,
Ana mali sana.
na kwa kuwa wataka kutia bidii ili waweze kufika kiwango chile,
Naam. Naam.
wanaamua kuwatumia nguvu za giza.
Washinde katika jina la Yesu.
Ndiyo maana kila wakati utasikia kuwa fulani ana maringo kwa sababu mtoto wake ako Marekani.
Naam. Ni kweli mzee.
Kwa sababu hiyo wanamtumia nguvu za giza, wanamwendea kwa waganga
Naam. Wewe. Naam mzee.
badala ya kuenda na kutia bidii ili uweze kufika pale.
Naam. Naam. Naam.
Bwana mjukuu wangu, binadamu ni waovu, binadamu ni waovu.
Naam mzee. Ni waovu. Washindwe.
Hamna haja ya kupate shida ikuangukie ndipo kutafuta usaidizi.
Naam. Naam. Ni kweli.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee. Naam.
wahenga ni wale wazee ambao walikuwa na busara sana,
Oh, wale wazee walikuwa na busara.
wale ambao walikuwa viongozi
Naam. Naam.
katika jamii.
Oh.
Bwana mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
wakati mwingi huwa tunasema kuwa
Naam.
ni heri kinga kuliko tiba,
Naam. Ni kweli.
kwa sababu kuna uwezekano
Naam. Naam.
wakati ambapo utakapopata tiba ugonjwa ule utakuwa umekuathiri sana, na kuna uwezekano ukapoteza maisha kwa sababu hukutilia maanani ya kinga.
Naam. Ni kweli. Naam. Wa?
Bwana mimi mjukuu wangu, nawatangazia tena watu ambao waliondoka nyumbani wakaenda USA, wakaenda UK,
Naam mzee. Naam. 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 Naam.
wakaenda Canada, Australia, Finland.
Naam. Naam.
Bwana mimi mjukuu wangu, hao ndio ambao wanatazamiwa sana na watu ambao wana wivu.
Naam mzee. Ni kweli. Wachawi.
Kuna wale ambao wako Amerika lakini wanasaidia kijiji mzima,
Naam. Naam. Naam.
wanadhani wako sehemu nzuri.
Naam.
Kuna binadamu ambao hawatambui hayo
Ni kweli.
na wataweza kukuandalia mabaya,
Wanawafu. Ni kweli.
kwa sababu
Naam.
wanajiuliza katika roho zao chafu, mbona sio mimi niko na gari lile, mbona yeye?
Naam. Naam. Naam.
Wacha nimwangamize ili aweze kuniachia gari lile.
Wa? Washindwe mzee, wasaidie, mzee wasaidie.
Bwana mimi mjukuu wangu, utaweza kuwasaidia.
Naam mzee. Amen.
Wape nambari, wape nambari ili waweze kupata kinga kabla kidonda kijaweza kuoza.
Nimewapa. Nimewapa. Ni kweli. Ni kweli.
Bwana mimi mjukuu wangu, wakutafute wale ambao wamepoteza mashamba yao, wale ambao wana ugomvi kila siku nyumbani mwao, wale ambao wanatafuta watoto hawapati, kwa sababu
Naam mzee. Naam. Naam. Naam mzee. We. Naam. Naam.
juzi
Naam.
kuna mwanadada ambaye nilikuwa nashughulikia.
Naam.
Yule mwanadada amekuwa akitiririka na machozi kila wakati,
Naam. Naam.
akasema aliweza kujifungua mtoto wa kiume akaweza kufariki,
Naam. Naam. We. Mzee msaidie.
ila kilichomshtua ni kuwa ambaye alihusika katika kufunga utumbo wake wa uzazi
Naam. Naam. Naam.
ni rafiki ambaye ana wivu, rafiki ambaye anatamani kuwa na yule mume ambaye amemuoa.
Wa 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 wa. Wa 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 wa.
Mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
kuna vitu mingi ambazo zinafanyika katika maisha ya binadamu
Naam.
na hawajaweza kufahamu chanzo.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi mjukuu wangu,
Naam.
Sitaweza kuendelea ila wape nambari wa kutafuta ili waweze kusaidika.
Naam. Nimewapa. Nimewapa.
Nikiendelea na kilichonileta siku hii.
Naam. Naam.
Nilisema kuwa
Naam.
kuna roho ambazo hazijaweza kutulia,
Ni kweli.
ambazo kama tutaweza kushughulika wakati huu,
Naam mzee.
labda kuna uwezekano zitakuja kuwasumbua tena wanadada wetu.
Mzee wasaidie. Oh, akina Anita na Sara.
Naam.
Naam. Na anti pia umsaidie.
Anti yake Sara.
Naam.
Niliweza kwa sababu tanzia alipofika sehemu hii,
Naam.
haujasikia akisema anasumbuliwa na lolote.
Unasumbuliwa?
Asisumbuliwi na lolote. Sai sisumbuliwi na lolote.
Hivyo mzee asikutakaze wewe.
Ni sai niko sawa eh. Kitu yenye nataka kwanza ni watoto wangu kwanza wafunguliwe kwanza.
Hivyo kwaje?
Juu ile niko nayo tu ni stress kabisa juu hizo kuna hizo vitu zenye zijafanyika.
Oh.
Sio nataka at least hizo vitu zifanyike ndio waweze kufunguka kabisa.
Mzee
Juu sahii sijasikia wakinisumbua kwa lolote.
huyu haja Sara kusumbui sana.
Ah, sahii hanisumbui, ni hiyo tu ile kunyongwa usiku hiyo ndio nataka wafunguliwe kabisa. Kama kunaweza kitu inaweza fanyika, at least wafanyie ndio hizo vitu zitoke kabisa. Lakini hakuna shida ingine yoyote.
Mzee, unasikia venye anti yako anasema na kuamuru tu umsaidie, na kama mtoto wao Sara aweze kusaidiwa, inaweza kuwa mzuri juu wanakutegemea sana. Analia usiku na mchana, umsaidie.
Mjukuu wangu BonVee.
Naam mzee.
Nilikwambia kuwa siwezi ondoka humu.
Naam. Naam.
Kama kila mtu
Naam.
hajaweza kupata laki.
Ni kweli.
Kwa sababu uamuzi umetoka katika roho zao.
Naam.
Na kwa hivyo wataweza kupokea ukombozi.
Naam. Amen. We.
Hiyo itakuwa sawa kabisa. Wakikombolewa itakuwa sawa kabisa kwa sababu at least mambo itakuwa tu nzuri kabisa mpaka huko kijijini. At least naona mambo itakuwa imebadilika zaidi kabisa. So unajua wakikombolewa hata wanakijiji wataweza kunikaribia sasa, ile uoga itaisha.
Ni kweli hakuna mtu mmoja, kila mtu atakupenda mzee. Hiyo rejection yote mzee atatoa nini, vitu zote mzee atatoa.
Kila mtu ataweza kunipenda, yote itaisha kabisa.
Na niko na imani.
Mjukuu wangu BonVee.
Naam.
Kuna mnyama.
Kuna mnyama.
Kuna mnyama.
Naam.
Ambaye niliweza kumwandaa.
Kumwandaa.
Kwa ajili.
Naam.
Ya utakaso.
Naam.
Wao. Sara na Anita.
Sara na Anita.
Yule mnyama.
Naam.
Najua sana binadamu anafahamu kuwa
Naam.
yeye tu ndiye anaweza
Naam.
kufunga.
Naam.
Ila tukihitaji kitu safi, lazima
Naam. Naam.
mtu ama chombo ambacho tunaweza kutumia
Naam.
kiweze kufunga.
We.
BonVee mjukuu wangu.
Naam.
Pale kuna mbuzi ambaye ameweza kufunga kwa siku 7.
Mbona nyinyi mnacheka? Mbona Sara na hao watu wanacheka?
BonVee mjukuu wangu.
Naam.
Ukisikiza kwa umakini,
Naam.
utaweza kumsikia sauti ya yule mwana mbuzi. Yule ni mbuzi ambaye hajaweza kushiriki
Naam. Naam.
tendo. Ni mbuzi ambaye amefunga kwa ajili ya kuwakomboa wanadada hawa.
Naam. Amen. Unataka kuwafanyia sacrifice?
Naam.
Asante sana mzee.
Mimi naomba wakombolewe kabisa.
Amen. Amen mzee, wasaidie.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nitaondoka sehemu hii.
Naam.
Na nitaweza kurejea naye.
Amen.
Ili
Naam.
uweze kumuona.
Amen.
Na uweze kutumika katika ukombozi.
Naam.
Wa Sara na Anita.
Naam.
Mpo tayari?
Tupo tayari.
Mpo tayari?
Mpo tayari mzee aleta mbuzi. Kai.
BonVie.
Mzee ameenda na Amesema anataka kuja na hiyo nini?
Mzee ameenda wapi? Na sasa nikuulize, huyo mbuzi sasa akikuja sasa ndio hiyo mambo yote itaisha ama kutaenda aje?
Kai, ni kama sijui ameenda aje. Unajua mzee akienda na arudi ni kama kuna maneno.
Lakini I hope akirudi sasa kila kitu kitakuwa safi kabisa. So I hope anakuja kusafisha maneno.
Naam, si umesikia akisema?
Amesema anaenda anarudi.
Yeah, wacha tu tukue na imani.
Tumngoje akuje.
Unajua sijui mbona sacrifice, unajua ni kama ndio sacrifice ya kwanza nataka kufanyia kina Anita huku live.
Sasa hii ya kusafisha mambo yote ikuwe safi. Okay.
Wacha tumngojee mzee. Labda wacha tu tuendelee kuongea alafu atakuja.
Wacha tu
Mzee kama uko hapo nje tu unanitazama, MZEE KOKO anaona venye anataka kufanyia kina Anita sacrifice na ameenda, sijui kama atarudi ama hatarudi. Hebu tuke na imani tuone kama atarudi. Kai.
Mjukuu wangu BonVie.
Naam mzee.
Siweze kumwachilia huyo mnyama.
Kai.
BonVie mjukuu wangu.
Mzee. Ni mbuzi bwana. Ai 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 ai. Na ni mweupe.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Huyo mbuzi.
Naam.
Ataweza kutumika katika kutakasa.
Kumtakaza
Sara na Anita.
Kai.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nilipoeleza hapo mwanzo.
Naam. Naam.
Kwa huyo mwanambuzi.
Naam.
Ni safi kuliko binadamu wengine dunia hii.
Enyewe ni kweli. Unaona venye mzee alikuwa anasema?
Na ni mweupe.
Mweupe.
Kwa sababu
Naam.
Ana miezi 6.
Ana miezi 6.
Hajaweza kutia kitu kinywani.
Naam.
Siku 7. Lakini unamuona ana nguvu sana.
Ana nguvu.
Hajaweza.
Naam.
Kushiriki tendo kwa sababu hata kama umri wake unakubali.
Naam. Naam. We hata ametulia mzee.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Tutaweza kumtumia ili kutakasa
We.
Sara na Anita.
Amen. Mzee wasaidie.
Nitaweza kuwasaidia.
Amen.
Kwa sababu tukiondoka humu,
Naam.
mama yake Anita ameweza kuwa katika maombi muda sio mchache uliopita.
Naam. Ameweza kuwa Naam.
Nilipoondoka hapa, ama nikiwepo hapa, naweza kuyasikia na kuyafanya mambo mengi.
Naam. Naam. Unaweza kuyasikia. Naam.
Kwa sababu niko na huo uwezo.
Amen.
Kwa wakati huu,
Naam.
nimeweza kuona akimtembelea rafiki yake mmoja.
Akimtembelea Naam.
Ambaye ni CEO wa kampuni fulani ambayo siwezi kuitaja.
Amen. Naam. Iko ng'ambo.
Sehemu ya Washington.
Wa.
Na ameweza kukubali.
Naam. Naam.
Anita ataweza kurejea kazini.
Amen. Anita unasikia? Mzee amekutengeneza Naam.
Na sio kurejea tu. Atapata kazi na cheo kwa wakati mmoja.
Amen. We?
Mwalimu mjukuu wangu.
Naam mzee.
Bwana yake Sara.
Naam.
Naye leo hii ameweza kuenda katika kampuni moja kubwa sana humu Kenya.
Naam. Naam. Mzee wafungulia. Unaona venye mzee?
Na nimeweza kwa sababu ana imani sana.
Naam.
Nitahakikisha kuwa amepata ile kazi.
Amen.
Kwa wakati huu, kwa mtazamo wangu.
Naam.
Kuna document ambazo anasaini.
Naam.
Ya kwanza ni ya bima.
Naam. Asante.
Ameweza kukabidhiwa bima ya miaka
Naam. Naam.
25.
Naam.
Kumaanisha kuwa ile kazi ambayo atapewa ni ile ambayo mnaita permanent.
Naam. Naam. Oh.
Atapokezwa gari
Naam.
Naam.
Kubwa sana.
Asante.
Na pia nyumba.
Naam.
Ya kifahari.
Naam.
Baada ya siku 3.
Naam.
Sara atarejea katika maisha yule mwanaume.
Naam.
Na wataweza kuishi.
Asante.
Kwa amani.
Naam. We, mzee ni asante. Umewasaidia sana.
Mbuzi ni mjukuu wangu.
Naam mzee. We,
naomba kuondoka sehemu hii.
Naomba kuondoka.
Ili
Naam.
niweze kuleta kitu ambacho.
Naam.
Niweze kuongeza utakalo.
Amen.
Ili watu.
Naam.
Waweze kukombolewa.
Amen.
Utaweza kumshikilia huyo mbuzi, utaweza kumfunga mahali nitakaporejea.
Naam.
Tutafanya sacrifice.
Amen.
Naomba kuondoka.
Hii ni mambo gani? Kwani ameenda katuachia mbuzi?
Gai.
Sasa hii tutafanya nini nayo sasa? Ameenda ametuachia mbuzi na